Karibu kwenye Kurasa Mwanzo Mwisho, kipindi ambacho kinaamka na wewe, unaweza ukasema hivyo, na kinakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, mahala ambako sisi tunaanza kukushibisha na kukupatia taarifa mbalimbali, tukikupa maarifa pia vile vile kupitia hapa hapa TV3. Na nikwambie tu siku ya leo ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 9, ambapo ukitazama kwenye tarehe hii, kwa wale watu ambao sisi tunasema tunaabudu sana, kwenye kitabu cha Isaya 26 mstari wa 9 ni moja kati ya mistari ambayo inazungumza kwa uzuri sana, ambapo ukienda kwenye upande wa maandiko inakwambia nafsi yangu mimi inakuonea shauku wakati wa usiku. Na sisi ndivyo ambavyo tunasema kwamba hapa hapa dimbani, kwa maana hili jopo zima, sisi sasa tunakuonea shauku wewe mtazamaji wa TV3, lakini sio nyakati za usiku, bali ni kuanzia nyakati za asubuhi kama hivi, na tunatarajia kusafiri na wewe kwa muda wa takriban masaa mawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupitisha kwenye taarifa mbalimbali ambazo wewe utaenjoy, utajifunza, lakini pia vile vile utaongeza kitu tunasema kwenye ubongo wako, kwa sababu hii ni asubuhi, asubuhi ambayo inaweza ikaenda kuamua unakuwa na siku ya namna gani kutokana na namna ambavyo wewe utakuwa umeenda kuianza siku yako. Kama ambavyo nimekuambia, hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho, channel ni namba 131 kwa anayetumia kisimbuzi cha antena, lakini pia channel namba 197 kwa yule anayetumia kisimbuzi cha dishi, na tunazungumzia kisimbuzi cha StarTimes, na unatupata hapa moja kwa moja. Mimi ni Musa Mkwaju, lakini niko na ndugu zangu hapa, niko na Alex Ngereza sambamba na Deotrafe kwenye siku ya leo pia, wakiwa tayari wako vizuri kwa ajili ya kupitisha kwenye miongoni mwa vitu ambavyo tuko navyo kwenye siku ya leo. Lakini kwambie tu Kurasa Mwanzo Mwisho ni sehemu ambako unapata vipande takriban vitatu ambavyo vimegawanywa kwa uzuri kabisa, ambapo kwenye kipande cha kwanza utakutana na uchambuzi na udadavuzi kuhusiana na mada tulionayo kuhusiana na leo, kwamba kuhusiana na sisi kama Tanzania kama taifa kushindwa kwenye bidi ya pamoja na mataifa ya Uganda na Kenya kuandaa michuano ya AFCON. Tutaenda kuzungumzia hilo kwa uzuri, ni kwa nini pengine tumefeli, lakini pia inatoa ishara gani sisi kwetu kama taifa na tunaweza kujiandaa vipi kuelekea kwenye michuano ambayo inakuja. Na tukitoka hapo tutaendelea barani Ulaya, ambako huku tutaangazia taarifa kuhusiana pia na habari ambazo nyepesi nyepesi unaweza kusema hivyo, ambazo zinazungumzwa zinadodoswa kuhusiana na kocha Xabi Alonso kuwa miongoni mwa makocha ambao wataenda kupokea kijiti kwa Carlo Ancelotti. Je, atakuwa ni mtu sahihi na kwa nini pengine anazungumzwa kwa ukubwa huu ili hali ni mtu ambaye ukiangalia kwenye management hajakuwa na record kubwa sana?
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.
Moja kwa moja tunaenda kuanza taarifa ambayo tuko nayo, na hapa ndugu zangu, ambao kama ambavyo tumesema pamoja bid 2027 bana, tumeangukia pua, mambo hayajakuwa vizuri, na hapana shaka tulikuwa tunafahamu kwamba miongoni mwa mataifa ambayo tulikuwa tunawania nayo tunataja kulikuwa na taifa la Botswana, lakini pia kulikuwa na taifa la Morocco ambalo lilikuwa hapo, kumradhi Algeria walikuwa wako hapo ndani pia, lakini pia unaona pia Egypt kwa maana ya Misri pia walikuwa hapo ndani. Sasa ukienda kuangazia bana ni kwamba imetoka majibu sasa yale mara baada ya kusema kukaa ile kamiti na nini, wakaamua ni kwamba mwaka 2025 taifa la Morocco ndio watakuwa waandalizi wa michuano ya kombe la mataifa Afrika. Tunazungumzia mwaka 2025, lakini ukaenda mbali zaidi 2027 tayari wametajwa Senegal watakuwa ni watu ambao watakuwa wanaandaa. Sasa hapa tuanzie hapa kwanza. Muungano wetu kwenye bidi hii pengine labda tumeanza kuteleza wapi? Tuanzie kwanza mahala ambapo pengine tunaweza kuwa tumeteleza, Alex.
Tuna viwanja vingi ambavyo bado havijakamilika. Yaani tuna viwanja vizuri vyenye ukubwa ambao unatakiwa, lakini vina marekebisho mengi ambayo bado hayajakamilika, na ndio maana pia CAF wamewapa watu ambao tayari wana viwanja ambao vimekamilika. Haya ni mashindano makubwa, ni mashindano ambayo yanahitajika kufanyika kwenye maeneo ambayo ni bora nje ya uwanja, lakini pia na ndani ya uwanja as well. Ukiangalia kwetu sisi nje ya uwanja tuko vizuri, hali ya usalama ni kubwa sana, imeimarika kwa maeneo yote kwenye nchi zote tatu, Kenya, Tanzania na Uganda. Lakini pia ukija kutazama maeneo ya hoteli, hoteli ziko zenye standard ya juu sana, kiasi kwamba kwenye maeneo hayo sio changamoto. Changamoto inakuja kwenye maeneo ya kufanyia mazoezi, kwa maana viwanja vya mazoezi pamoja na viwanja vya mechi. Tuna viwanja vingi ambavyo ni vikubwa, lakini bado havijafanyiwa marekebisho ambayo yanatakiwa. Vinahitajika kufanyika marekebisho makubwa zaidi, kitu ambacho kimesababisha CAF wakawapa watu ambao tayari wana viwanja ambao vimekamilika. Lakini pia ukiachilia mbali viwanja vya kuchezea, kuna viwanja vya mazoezi. Sasa hivi ukiangalia kwa Tanzania viwanja vya mazoezi ambavyo vina standard ambayo inatakiwa, ambao vina ile standard ambayo inatakiwa ni vichache sana. Yaani utakuja kuzungumza labda kiwanja kama Azam Complex, kwa sababu kama tungepewa nafasi ya kuandaa AFCON Bado Azam Complex mpaka huo wakati kama ingekuwa haijawekwa, ikiwa bado haijawekwa City, maana yake haina vigezo vya kucheza hata mechi moja, labda ni kiwanja ambacho kinaweza kutumika kwa ajili ya AFCON. Lakini unajua mataifa mengi ambayo yameendelea, ambayo yamewekeza vizuri kwenye mpira, unakuta kuna mahoteli ya kisasa ambayo ndani ya hiyo hoteli kuna uwanja wa kufanyia mazoezi. Lakini kwetu sisi ni hoteli chache sana ambazo nje ya hoteli kuna uwanja wa mazoezi, ni chache sana kiasi kwamba timu inalazimika kulala kwenye hoteli fulani afu asubuhi ifanye safari kwenda kwenye uwanja fulani, ama jioni ifanye safari kwenda kwenye uwanja fulani kwa ajili ya kwenda mazoezi, kwenye mazoezi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekwamisha kwa namna moja ama nyingine kusababisha tusiweze kupata nafasi ya kuhosti michuano ya AFCON kwa mwaka 2027 ambao sisi ndio tuliomba.
Sisi ambayo ndo tuliomba. Deotrafe, narudisha pia hili kwako. Kumbuke kulikuwa na ushirikiano wa mataifa matatu.
Mawili.
Nazungumzia Tanzania, Kenya na Uganda, si ndio? Pamoja bid. Lakini inaonekana Alex amezungumza kwa upande wa Tanzania zaidi. Pengine na ukiwatazama na washirika wetu, haya madhaifu ambayo yalikuwa yanaonekana kwenda kushindwa labda kwenye hii bid, nini kingine ambacho kinaweza kawa na cha ziada? Lakini pia tujiulize kwamba je, madhaifu tuliyokuwa nayo sisi kama Watanzania, mataifa ya Kenya na Uganda yalikuwa hawezi labda kukava tukajikuta tunakuwa na ile sifa ya kustahili?
Kwa upande wa Tanzania, kwenye upande wa viwanja, kwa upande ambao ameuzungumza Alex, naweza kusema Tanzania tuna viwanja vizuri zaidi kuliko haya mataifa mawili ya Kenya na Uganda, kwa sababu ukiuzungumza uwanja wa Benjamin William Mkapa ni uwanja ambao una hadhi hata kwenye upande wa Afrika, naweza kuwa ukawa umeshika unaweza ukawa unashika nafasi za juu kabisa, tofauti na viwanja ambavyo wanavimiliki Kenya na Uganda. Kwa hiyo kwenye changamoto ya masuala ya uwanja, naweza kuwa sisi tukawa bora zaidi hata hayo mataifa mawili ambayo tulienda kuunganika nao na ili kwa ajili ya kuandaa AFCON ambayo ingeweza kufanyika 2027.
Kujiunga nayo ya.
Lakini kwa upande mwingine, Musa Mkwaju, naweza nikaangazia kwenye upande wa mataifa ambayo tulikuwa tunashindana nayo.
Naam.
Hadhi, ubora, ushiriki, uandaaji wamekuwa wanaandaa mara nyingi zaidi tofauti na sisi ambao tulikuwa tunatazamiwa au tunashindanishwa nao. Kwa sababu ukiangalia taifa la Senegali, taifa la Morocco, taifa la Algeria ni mataifa ambayo kwa mara nyingi za kuwa wanachukua, wanashiriki mara nyingi, pia wanakuwa waandazi katika michuano tofauti tofauti ya Afrika na michuano tofauti tofauti ya Afrika ambayo mataifa yanakuwa yanakutana. Kwa hiyo shida hiyo pia kwa upande mwingine ilikuwa ni upande wa washindani wetu. Unaweza kuwa ukawa unajaribu kujiangalia sisi kwa ajili, kwa nini tumenyimwa, kwa nini tumekosa vigezo ambavyo tulipaswa kupewa au kuvumiliwa kwa muda ambao ungewekwa mpaka 2026 au 2027, mwaka maalum ambao AFCON ingeandaliwa. Lakini inabidi tuangazie pia tunaoshindana nao. Na wakati unakimbia wewe, angalia pia na wanaokimbiza.
Yes sir. Wala kukimbiza pia vile vile.
Walikuwa na ubora zaidi ndani ya uwanja na hata na nje ya uwanja, na hata kwenye upande wa CAF ranking wako juu zaidi hata mataifa matatu ambayo tumeweza sisi kujikusanya.
Ya, tumeweza sisi kujikusanya. Alex Ngereza, mimi narejea kwako tena tukiwa tunaendelea kuzungumza hili. Inawezekana tunazungumza kwenye upande wa miundombinu peke yake, na kwa maana kwamba viwanja, viwanja, viwanja na kadhalika. Lakini tukiachilia mbali viwanja, pengine ni sifa zipi ambazo za ziada zilikuwa zinatazamwa zaidi pengine kwenye kuchagua timu au taifa ambalo litaenda kuandaa michuano hii, ili tujaribu kujipima kuona sasa, je, ni kweli tulikuwa hatutoshi kwa kiasi hicho?
Usalama ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaangaliwa, lakini kwenye swala la usalama huwezi kuizungumza East Africa kama ni maeneo ambayo sio salama. Haya ni maeneo ambayo ni salama kiasi kwamba hata kama utaandaa event gani bado inaweza kufanyika vizuri bila hata kuwa na mvurugano aina yoyote ile. Lakini pia maishu ya fan base, mashabiki, na ukiangalia kwenye ukanda wetu tuna mashabiki ambao wengi wanapenda sana mpira kuanzia Kenya, Uganda, Tanzania. Uganda ndo kidogo wako nyuma nyuma sana kwenye swala la ushabiki, lakini unavyozungumza Tanzania na Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo mashabiki wake mara nyingi wamekuwa wanaonekana sana viwanjani tofauti na Uganda. Na Uganda wameanza kuto kuonekana uwanjani baada ya Sports Club Villa pamoja na URA kudondoka kiuchumi na kutokuwa timu imara pale Uganda. Baada ya hizi timu mbili kudondoka, tayari hata soka la Uganda likawa linategemea hizi timu za kawaida kama Vipers ambazo kwa miaka ya nyuma zilikuwa hazina uwezo mkubwa, lakini ukirudi nyuma kidogo kuna timu kama URA, walikuwa timu kama Club Sports Villa, walikuwepo Polisi wale, ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina nguvu kubwa sana, zilikuwa na ushawishi mkubwa sana kiasi kwamba zilikuwa zinavutia mashabiki wengi, na of course ndio timu pia ambazo zina mashabiki wengi pia mpaka sasa hivi kwenye taifa la Uganda.
Yeah.
Sasa baada ya zile timu kudondoka, mashabiki wakawa Ile wakawa hawaendi sana viwanjani kama ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma, lakini unavyozungumza fan base kwa upande wa CECAFA ni mataifa ambayo yana mashabiki wengi sana ambao wanapenda mpira. Hata tuliona juzi hata zile timu za Tanzania wakati zinasafiri kwenda kucheza mashindano ya kimataifa, ulikuwa unaona na mashabiki namna ambavyo walikuwa wanajitoa. Ilikuwa ni surprise kwa mataifa mengi kuona watu wanasafiri na mabasi kwenda kule. Ni kitu ambacho kinasaidia sana unavyoenda kuomba michuano kama hii, inakuwa ni rahisi kupata kutokana na utayari wa mashabiki wako kwenda kutazama hizi games. Na kwenye eneo hilo sisi hatukuwa na shida. Ni eneo ambalo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwa na mashabiki ambao wanapenda sana mpira, kitu ambacho kingetupa nafasi ya kwenda kuandaa michuano hii ya AFCON kwa mwaka 2027. Issue nyingine ni jiografia ya ukanda wetu. Tofauti na kanda zingine. Of course, yani sisi tumeizoea hali yetu ya hewa ni hali ya hewa nzuri ambayo inatusaidia sisi kufanya mambo yetu yanakwenda vizuri.
Yeah. Yes.
Lakini angalia mataifa ambayo ya wachezaji ama timu ambazo zinatoka nje ya ukanda wa Afrika Mashariki zinavyokuja hapa kwetu, jinsi ambazo zinapata shida na hali ya hewa. Timu kama zinatoka ukanda wa kaskazini kule zikija hapa zinataka zicheze mechi usiku kwa sababu ya hali ya hewa. Timu nyingine ambazo zinatoka upande wa magharibi kule zikija zinataka nazo pia zicheze usiku kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa ni miongoni pengine mwa vitu ambavyo vimesababisha tusipate hiyo nafasi, kwa sababu kumbuke hizi ni kura pia ambazo watu wanakaa na wanapiga kura kwamba tunampa nani kwa kwenye ile kamiti inakaa inapiga kura. Kwa hiyo kwa sisi hatujafanikiwa kupata kwa sababu pengine hata hiyo imekuwa miongoni mwa vitu ambavyo wamevitazama zaidi, kwa sababu hauwezi tu kuandaa michuano kwa sababu tunataka tu michuano ifanyike alimradi ifanyike. Kuna watu pia ambao wanaonesha hayo matangazo wanapaswa kuridhia na mazingira ambayo wanaenda mazingira ambayo michuano inaenda kufanyika.
Oh yes.
Lakini ukumbuke AFCON iliyopita ilikuwa broadcasted na miongoni mwa chombo kikubwa sana cha mpira pale UK, Sky Sports walionyesha yale mashindano.
Oh yeah.
Maanake kuna uwezekano pia kwenye michuano pia inaokuja pia nao pia wakawa sehemu ya kuonesha pia hiyo michuano pia ya AFCON. Lakini pia kuna shirika ukiacha beIN Sports ambao walikuwa wanamiliki haki za matangazo za CAF, baada ya kuvunja mkataba na CAF, kuna kampuni ya Saudi Arabia ambao wanafanya nao mazungumzo sasa hivi pia, ambao pengine wanaweza kusaini mkataba ambao pengine kuja mpaka 2027 ndio ambao pia wanakuja kuonesha pia hiyo michuano pia vile vile.
Oh yeah.
Kwa hiyo pia wanaangalia time. Je, East Africa na sisi watu ambao tunawapelekea hiyo product muda unaendana, ni vitu vingine ambavyo vinatazama pia kama hivyo. Na ndio maana utaona hata wakati tunaandaa World Cup ya wanawake, vyombo vingi vya Ulaya vya habari vilikataa kwenda kuonesha michuano ya World Cup ya wanawake kwa sababu walikuwa wanadai kwamba muda ambao mashindano yanafanyika kule kwa upande wa Ulaya unakuta ni saa 3, ni saa 2, saa 3 mpaka saa 4.
Yes.
Kitu ambacho kilisababisha wao wakaanza kugoma kwenda kuonesha mashindano. Sasa inawezekana pia kwa watu ambao watakuja kuonesha michuano ya AFCON 2027, wale watu ambao wana haki hizo wanaweza pia kuangalia kwa muda wa East Africa mechi ambao muda ambao mechi za kwa zinachezwa na watu wetu ambao tunawapelekea hiyo product watakuwa wanapokea vizuri, wanapokea kwa muda gani? Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaangaliwa tactically. Kwa hiyo tuseme kwamba tuna nafasi ya kurudi tena kwa kuomba tena, lakini kwa sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vimeangaliziwa.
Ya kurudi tena. Na mambo yanaonekana kutokuwa vizuri.
Yes.
Naam.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.